Ndivyo? Suala la MEWAKA ni mpango wa kuwaendeleza walimu wapi? Kazini, si ndivyo? Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo kila level, iwe msingi iwe sekondari, mwalimu anahitaji kuendelezwa akiwa pale. Ina maana katika shule ya sekondari pale tuna timu ya ndani ya udhibiti ubora, si ndivyo? Tuna ile kamati ya nini ya taaluma, si ndivyo? Katika kufanya kazi zao ni lazima kuna maeneo watabainisha na changamoto, aidha katika scheme of work preparation au lesson plan au hata baadhi ya topics zina changamoto, si ndivyo? Kwa hiyo inabidi nani yule ile nani kitengo cha nani cha taaluma, si ndivyo? Kinatakiwa kiratibu, kitengeneze ratiba kwa wiki, labda walimu wanakutana kama ni kiidara kulingana masomo au kama kuna mambo yanahusu mchanganyiko ya jumla kama preparation, lesson plan na scheme of work, sio ni general, si ndivyo? Lakini kuna yale masuala ya kiidara, si ndivyo? Kwa hiyo wanaweza kukutana muda fulani wakajadili mambo ya kiprofessional, sio kama naelewana, yale mambo ambayo yanahitaji kuelekezana, na kama mtaalamu katika lile eneo hatapatikana katika shule ile, kunatakiwa kuwe na mawasiliano kati ya mwalimu wa taaluma na mkuu wa shule na afisa elimu kata, ili atafute mwalimu mwingine ambaye anaweza kaja hata kutoka shule jirani akaweza kufafanua lile nini eneo. Kwa hiyo kwa ujumla kwenye MEWAKA hapo ni mpango wa kuendeleza walimu wakiwa kazini, ni program ambayo ipo rasmi. Kwa hiyo na ndio kwa maana nimesema kwamba kwa sababu tutakuwa tunaendelea na vikao, vitu hivi tutakuwa tunaendelea kufanya nini, kufafanuliana. Lakini
Usikatae kumpitishia mwenzie nani, kwa sababu wewe umesoma unataka mwenzie asisome. Kama walimu wachache, wewe pitisha, alafu watakuletea walimu wengine, si ndio jamani? Msimkatalie kumpitishia walimu. Yaani kunani kusaini pale ni pamoja na kumshauri, lakini usifiche barua ya mwalimu kwamba sisomi, asiende shule eti kwa sababu wachache. Kwani serikali haijui kwamba ni wachache? Wewe ukistaafu itakuwa kwa unasema nafasi haitazibwa, inazibwa siku hiyo hiyo, si ndio jamani?
kwa ujumla sisi watekelezaji wa hii mitaala huku chini tunaipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutupa mafunzo haya ya kutujengea uwezo. Kwa hiyo yataleta mabadiliko makubwa sana kwa jamii yetu, kwa sababu tutaandaa vijana ambao wana uwezo kujitegemea. Kwa hiyo ile elimu inakuwa elimu ya vitendo. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali, tunampongeza rais wetu Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wote, mawaziri ambao wanamshauri vizuri.
Leo tupo hapa Kiwanja Sekondari kwa ajili ya kupata mafunzo mafupi yanayohusu maboresho ya mtaala mpya wa elimu. Kimsingi katika mafunzo haya ambayo tumepata kujifunza namna mabadiliko haya ya mtaala ulioboreshwa utakavyoweza kuwa kutumika mashuleni na namna ulivyo na faida, kwa sababu unalenga hasa kumfanya mtoto anayetoka katika shule sasa aondoke akiwa anapata ujuzi ambao utaweza kumsaidia atakapoenda katika maisha halisi.
Mafunzo ya leo kwa upande wangu nimeyafurahia sana, kwa sababu uboreshaji wa mtaala wa elimu ya sekondari utatusaidia, maana umeimarishwa na umeboreshwa vizuri tofauti na ule ambao tulikuwa tunaendelea nao. Huu unamfanya mwanafunzi aweze kufanya mpaka vile vitu ambavyo anavitamani. Huenda tulikuwa tunambana tukiwa na yale maswala tu ya theory, lakini sasa hivi atakwenda mpaka kwenye vitendo vile anavyotamani yeye akishamaliza kidato cha nne aweze kufanya kitu gani.
Mimi kama msimamizi wa elimu ngazi ya kata, nina imani kubwa kwamba mafunzo yamekuja kwa wakati mwafaka, kwa maana ya kwamba mafunzo haya yataweza kuwajenga wanafunzi katika nyanja ya elimu, kwa maana taaluma darasani, lakini pia kupata elimu ya amali. Na hii yote itatusaidia kuwa na taifa ambalo la vijana au watoto wanafunzi waliomaliza shule kuweza kujitegemea. Na kwa upande wa taifa, naamini kwamba kwa 100% Tutakuwa tayari tumeshaweza kupunguza changamoto mbalimbali za ajira, kwa sababu mwanafunzi akitoka darasani atakuwa na elimu ambayo ameshaipata, lakini pia anaweza akafanya shughuli mbalimbali za kujipatia kipato.